Yes, bwana mambo vipi? Ni siku nyingine tena ndugu zangu wa Tanzania. Poleni sana kwa yote yanayoendelea kwenye taifa. Na nipende kuwatia nguvu, nipende kuwatia moyo. Ni nyakati tu zitapita na itabaki historia. Lakini inaumiza sana kama ukiwa sehemu ya maumivu ambayo tunapitia kama taifa. Pole nyingi kwa wanaopitia moja kwa moja, lakini pia pole nyingi ziende kwa familia ambazo zinaguswa moja kwa moja na haya maumivu ambayo yanapita kwenye taifa kwa sasa. Kuna mambo ambayo nilikuwa nataka niongee na nyie leo ambayo nadhani kuna haja ya kukumbushana kama taifa. Haya maumivu ambayo umeyaona, ambayo umeyasikia yanaendelea kwenye taifa ni maumivu ambayo familia nyingi sana zinapitia kwenye taifa. Wangapi mnakumbuka tukio la mke wa Mdude, the way alivyolia, yale machozi yake, zile hasira zake kwa jeshi la polisi siku ile, ile video, wangapi mnaikumbuka? Sasa yale maumivu ndo ambayo yanaendelea kwenye taifa, familia nyingi sana zinaumia. Kuna familia ya Mdude ambayo walikuwa wamelala usiku, mtu na mke wake na mtoto. Watu wakagonga mlango usiku wa manane wakijitambulisha wao ni jeshi la polisi. Wakavunja mlango, wakamfungia mwanamke ndani chumbani, wakampiga mume wake sebleni, wakampasua na nyundo, damu zikamwagika sebleni, wakaondoka naye, wakapotea naye, mpaka leo hatujui Mdude yuko wapi. Unaweza ukaniambia maumivu ya mke wa Mdude? Lakini familia ya Mdude, ndugu zake, jamaa, wanapata maumivu gani juu ya yanayoendelea, yanayofanywa na jeshi la polisi? Okay, kuna familia ya Deonis Kipanya ambayo ilikuwa na kikao cha familia. Baadaye ikaja wakagonga watu wakajitambulisha wao ni polisi wakimuomba Deonis Kipanya. Baada ya hapo Deonis kutoka kwenda kuongea nao, wakapotea naye mpaka leo hawajui yuko wapi. Ni familia ambayo inajua kabisa ni jeshi la polisi limepotea na ndugu yao. Unadhani unaweza ukaniambia familia ya Deonis inapata maumivu kiasi gani? Familia ya Mzee Ali Kibao, mzee ambaye ameshushwa kwenye gari katikati ya mji Dar es Salaam, watu wanaona, dunia inaona, watu wanaingia ambao wana mitutu ya bunduki, wamejitambulisha ni polisi, wanamshusha mzee wa watu kwenye gari, wanapotea naye. Siku moja baadaye anakuja kupatikana ametobolewa macho, amemwagiwa tindikali usoni ili watu wasiweze kumtambua. Unadhani familia yake wanapata maumivu kiasi gani kwa yaliyofanywa na jeshi la polisi? Kuna ndugu na jamaa na marafiki walioenda kumuona Tundu Lissu mahakamani tarehe 14 mwezi wa 4, walipigwa, walivunjwa, wakaenda kutupwa mapolini huko. Wale jamaa afu baadaye Mlilo anakuja kupinga kama sio wao waliofanya kile kitendo. Unataka kuniambia wale jamaa wanapata maumivu kiasi gani juu ya jeshi la polisi? Matukio ni mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye taifa, na it's not kwamba ni matukio labda miaka 10 iliyopita, no, it's just short period, ni kipindi hiki cha mwaka mmoja tu yanafanyika yote haya. Yanaumiza, yanakera, kwa sababu jeshi sio kazi yake hilo. Kazi ya jeshi ni kumkamata mtu, kumhoji, kumpeleka kwenye vyombo vya sheria, haki ikachukuliwe kwenye vyombo vya sheria. Wao hawana mandatory ya kumkamata mtu, kumtesa, kumpoteza, kumuua. Hiyo sio kazi ya jeshi la polisi. Lakini kwa sasa tumekuwa tukiona wanafanya mbele ya kamera, mbele ya dunia, mbele ya mahakama ambao ni muhimili huru, wanaweza kuingilia mahakama kwamba hakuna mtu kuingia mahakamani. Inakera sana. So vitu kama hivi ndio ambavyo tunabidi tuvichukulie kwa userious kidogo na viwe chachu kwenye mwelekeo wa maandamano yetu ambayo tumeyapanga tarehe 29 mwezi wa 10. Hatujachelewa, muda bado upo. Yaani kuna watu wanapata hasira baada ya kuona hizi video za police brutality, wanatamani hata waingie barabarani kesho. No, Mambo hayaendi hivyo. Hatujachelewa, tunao muda. So kwa sasa kinachotakiwa ni kutoa elimu, hamasisha ndugu zako, hamasisha rafiki zako. Kila unayepata nafasi ya kuonana na mtu mpe elimu juu ya maandamano. Mwambie tarehe 29 mwezi wa 10 kuna maandamano. Asisikie stori nyingine yoyote kuhusu tarehe 29 zaidi ya maandamano. Siri kubwa ambayo tunayo sisi kama taifa kwa sasa ni numbers. We have numbers. Numbers zetu sisi ni kubwa sana. Gen Z pekee tukiamua kusimama na kupigania taifa hili, tupo zaidi ya milioni 30 Gen Z pekee yetu. Tukiamua kusimama kidete kupigania hii taifa, tunaweza kusimamisha na kuikomboa hii nchi. So we have numbers and tunazo sababu pia za kuzuia yanayoendelea kwenye nchi kwa sasa. So share taarifa hizi kwa marafiki, washikaji, mwambie kuhusu maandamano, mwambie kuhusu kuto kuogopa kwenye maandamano tarehe 29 mwezi wa 10. Mwambie tuna numbers. We have numbers. That's the only thing we have. We have numbers. Siri ni namba, siri ni namba. Just mwambie siri ni namba. Yaani polisi nchi hii hawazidi 200,000 au 100,000. Ni wachache sana. So mwambie tu mtu yoyote siri ni namba. Tutaendelea kupeana updates kila siku kuelekea maandamano. Tutakuja kupata picha nzima maandamano yatakuwa vipi mbeleni, lakini kwa sasa we have to educate everyone about maandamano ya tarehe 29 mwezi wa 10. So yangu ni hayo kwa leo, nikataka niwakumbushe tulipotoka, tulipo sasa na tunakotakiwa kufika. Yangu ni hayo, so ciao. Mango wakamfungia mwanamke ndani chumbani, wakampiga mume wake sebleni, wakampasua na nyundo, damu zikamwagika sebleni, wakaondoka naye, wakapotea naye, mpaka leo hatujui Mdude yuko wapi. Unaweza ukaniambia maumivu ya mke wa Mdude? Lakini familia ya Mdude, ndugu zake, jamaa, wanapata maumivu gani juu ya yanayoendelea, yanayofanywa na jeshi la polisi? Okay, kuna familia ya Deonis Kipanya ambayo ilikuwa na kikao cha familia. Baadaye ikaja wakagonga watu wakajitambulisha wao ni polisi wakuu wakimuomba Deonis Kipanya. Baada ya hapo Deonis kutoka kwenda kuongea nao, wakapotea naye mpaka leo hawajui yuko wapi. Ni familia ambayo inajua kabisa ni jeshi la polisi limepotea na ndugu yao. Unadhani unaweza ukaniambia familia ya Deonis inapata maumivu kiasi gani? Familia ya Mzee Ali Kibao, mzee ambaye ameshushwa kwenye gari katikati ya mji Dar es Salaam, watu wanaona, dunia inaona, watu wanaingia ambao wana mitutu ya bunduki, wamejitambulisha ni polisi, wanamshusha mzee wa watu kwenye gari, wanapotea naye. Siku moja baadaye anakuja kupatikana ametobolewa macho, amemwagiwa tindikali usoni ili watu wasiweze kumtambua. Unadhani familia yake wanapata maumivu kiasi gani kwa yaliyofanywa na jeshi la polisi?